Wakati ule anapofanya mkutano, bahati nzuri sana nilikuwa nimekaa naangalia television nikimsikiliza, na nilivunja shughuli nyingine kwa ajili ya kutaka kumwangalia na kumsikiliza rais wangu Magufuli. Kwa hiyo hotuba ile ilinivuta sana. Sasa alipokuja sikutazamia, nilishtuka sana alipotaja jina langu. Lakini nikakumbuka kwamba hata wakati wa teaching practice alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mdodosi na mchokozi wa hoja kutoka kwangu.
Moja ya shule kongwe nchini ni pamoja na shule ya sekondari Sangu ambayo tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikipata mafanikio siku hadi siku. Mwalimu mstaafu Simon Ambonike Makandi ni mmoja wa walimu walioipa mafanikio makubwa shule hiyo, ambapo baadhi ya marais wamesoma au kufanyia mazoezi ya vitendo shule hiyo kama inavyobainishwa na Mwalimu Makandi tangu kuanza kwa shule hiyo.
Ni mwalimu mstaafu anayejulikana kwa jina la Simon Abonike Makandi ambaye na mimi na watoto wanatumika huko, wamesoma na wenyewe sasa na wajukuu saizi. Kwa nafurahi, najivunia kwamba hapa duniani sijafanya kazi ya sifuri. Tarehe 1 Januari mwaka 1967 ilisajiliwa kama sekondari ya namba 61 kwa sensa ya wakati ule. Iliendeshwa wakati huo na jimbo la Mbeya la Kanisa Katoliki, na ndio ikaadopt jina la Sangu kutoka na jina la askofu wa dayosisi ile. Hatimaye mwaka 72 shule ilichukuliwa na chama cha ushirika cha mkoa ambaye kiliendesha mpaka mwaka 1976. Wakati huo vyama vilivunjwa, vilifungwa, kwa ikabaki bila kuwa na mwenye shule. Kwa hiyo ilikuwa chini ya himaya yangu muda wote mpaka mwaka 1993 ilipochukuliwa na jumuiya ya wazazi, na ndipo na mimi nikastaafu
Ulistaafu mwaka gani?
mwaka 93.
93.
Ndio.
Sasa hivi maisha yako yako wapi?
Maisha yangu sasa hivi niko kijijini nalima. Niko Luangwa, Busokelo, halmashauri ya wilaya ya Busokelo ambayo ni sehemu ya wilaya ya Rungwe. Nafanya shughuli zangu ni kulima.
Ni kulima.
Ni kulima. Tena nalima kwa mkono kwa sababu sina nyenzo, sina uwezo mwingine wote.
Mwalimu Makandi, umefundisha wanafunzi wengi, yamkini wengine wapo kwenye nafasi za juu. Unawaambia nini hao ambao uliwafundisha?
Kwanza najivunia nafasi yangu kwamba nililea wengi nikiwa Sangu Sekondari, tena wenye majina. Wengi wamepata majina mazuri makubwa kikazi na kinafasi katika jumuiya. Mfano mmoja tu rahisi, Rais wa Kongo Joseph Kabila alikuwa mwanafunzi wangu. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipita pale kama mwanafunzi wa chuo cha ualimu cha Mkwawa, Na pale alikuja kufanyia mazoezi ya kufundisha. Tumekaa naye kama mwezi mmoja na nusu, hatimaye akaondoka. Lakini walifanya vizuri sana na waliondoka na heshima kubwa sana. Wengine ni wengi. Sasa hivi najivunia kwamba nina maprofesa wasiopungua 7 ambao wamepita chini ya mkono wangu pale Sangu Sekondari. Wengine ni madaktari, wengine ni mainjinia, wana nafasi wametapakaa, na sasa hivi wametapakaa sehemu nyingi tu, Ulaya mpaka Marekani. Na wote hao nasema walichokipata kutoka Sangu wamekitumia vizuri, wamepata nafasi zao nzuri. Wakumbuke kwamba nao ni walezi wa wengine, waendelee kuwa mabalozi wazuri wa shule yetu ya Sangu ambayo ilipata sifa nzuri nzuri na mpaka leo imebaki na jina zuri. Kwa hiyo na wenyewe wakiendeleza mfano ule waliopata Sangu, watakuwa wamepanda mbegu nzuri katika jumuiya, katika nchi yetu ya Tanzania. Kila mmoja ajifunze kulinda hilo. Kazi ya kulalamika mitaani haifai wala haileti maendeleo, lakini kila mmoja kuchukua nafasi yake katika kuendeleza nchi ni wajibu wa kila mtu, ambao mmoja wapo kama mimi na uzee wangu naendelea nachimba ardhi mpaka leo. Simlalamiki mtu, sina nyenzo, sina mtaji, lakini nakula kwa jasho langu. Na wote tujifunze hivyo. Mfano mmoja, Rais katuonyesha njia, hebu tufuate. Tutakuwa na amani, tutakuwa na maendeleo na tutapata kila kitu tutakachofanikiwa kama tutafuata mfano wa rais wetu na maagizo yake. Wakati ule anapofanya mkutano, bahati nzuri sana nilikuwa nimekaa naangalia television nikimsikiliza, na nilivunja shughuli nyingine kwa ajili ya kutaka kumwangalia na kumsikiliza rais wangu Magufuli. Kwa hiyo hotuba ile ilinivuta sana. Sasa alipokuja sikutazamia, nilishtuka sana alipotaja jina langu. Lakini nikakumbuka kwamba hata wakati wa teaching practice alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mdodosi na mchokozi wa hoja kutoka kwangu. Niliadmire, nilifurahi na nikaona kwamba kama mtu ambaye amenirudisha kwenye uhai mpya kijumuiya, kwa sababu nilifikiri nimesahaulika, lakini kumbe amenyanyua jina langu.
Moja ya sifa za walimu kukumbukwa shuleni ni fimbo, wengine wanasema wanachapa au ukali, na wengi walikuwa wakikusema kwamba we ni mkali, lakini leo wanafunzi wanajivunia matunda yako mazuri. Una rai gani ya kuambia walimu wa sasa?
Hapana, nasema mimi sikuwa mkali. Nilipokuwa naanza shule ilikuwa haina msingi mzuri wa maendeleo. Nilipoanza ilikuwa toka imeanza, ilipoanzisha shule ilikuwa haijafaulisha watoto kuchaguliwa kuendelea kwenda form 5. Na misingi niliyoikuta ni kwamba kila mmoja alikuwa na kivyake. Nasema walikuwa na laissez-faire attitude. Kwa pale ilibidi nitumie nguvu. Nguvu ya ziada. Kweli fimbo zilipita.
Hasa mwaka 73 na 74 kidogo na 75, lakini ile ilisaidia. 73 nilipokuwa nimeanza, baada ya kupitisha fimbo kwa bidii, kwa mara ya kwanza tukapata vijana watano waliochaguliwa kwenda kidato cha tano shule za serikali. Mwaka 74 idadi iliongezeka. Mwaka 75 hiyo ndio ilikuwa waliofaulu waliongezeka sana. Matokeo yake ndio nikaanza kupata shida ya kupata maombi mengi mengi mengi. Hadi mwaka 76 tulilazimika, pamoja na kutokuwa na nafasi ya kutosha, lakini kidato cha kwanza kilifurika. Tulipata maombi zaidi ya 1000. Tukalazimika kuchukua watoto 600 ambaye yaliendelea mpaka kufikia mwaka 80 vijana pale shuleni, shule ya Sangu, walikuwa jumla 2600, ambaye baada ya kuona ukosefu wa vyumba vya madarasa ilibidi tuanzishe session ya mchana. Kwa hiyo tukagawanya shule ikawa session ya mchana. Na bahati nzuri Waziri Makweta wakati ule aliliona hilo, alikuja mwenyewe kuja kukagua. Alipoangalia maendeleo yake, ndipo alikwenda kuitisha vikao vya elimu na kuanzisha kwa mfumo wa kuwa na session mbili katika shule zote za kutwa Tanzania, ambayo sasa ilipanua wigo wa nafasi za wanafunzi kuongezeka sekondari. Mimi nawaasa wa Tanzania, maendeleo hayapatikani bure. Elimu tunayopata isiwe elimu ya kutarajia kutumika maofisini, lakini ni elimu ya kusaidia taifa liweze kuwa na uvumbuzi, liweze kuwa na la kutambua utambuzi, na liwe taifa la kujitegemea. Kwa elimu tunayopata iwawezeshe vijana wetu na jumuiya nzima kufikia azma ya Mwalimu Nyerere, elimu ya kujitegemea. Na pili, Watanzania hatutegemei misaada, lazima tuwe na aptitude ya kufanya kazi. Kama nilivyosema, mfano mimi na uzee huu nimejikita na kilimo. Kwa nini kijana wa leo, kwa nini jumuiya wasijifunze? Isipokuwa tunachotakiwa ni kuwa na misingi, kuleta misingi ya kufanya nini, ya kuweza kuzalisha, kukifanya kilimo kiwe cha kisasa, kufanya chenye elimu ili kiweze kuwa productive.